Hey dears, it's Aga Malkia and leo tunapika mlo kamili, yani chakula ambacho kina mboga na chakula chake cha kulia pembeni. It's so yummy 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 sana and kama unavyoona nimeenjoy sana. Kama ni mara yako ya kwanza, make sure subscribe to your best friend na uwe wa kwanza kuona these videos ninazo post, comment, like na kushare. So kwenye pani yangu nitaanza kwa kuweka mafuta, alafu leo tunapika sausage za South Africa zinaitwa wors au ndo boerewors. Ukienda supermarket naamini ulishawahi kuona hizi sausages. So kama hujawahi kujaribu, it's your time kwa sababu nimekuletea this recipe and I believe utaenjoy. So tutai brown kama pande zote mbili, alafu tutatoa kwenye pani, tutaweka vitunguu maji na kuvipika kiasi, alafu tutaongeza hoho na zenyewe tutazipika tena kiasi ziwe laini hivi. Baada ya hapo tutaweka kitunguu saumu na tangawizi, na nimepata Naki Foods. Nimeshawaambia jamani, I guarantee you viungo vya Naki Foods ni 100% authentic and vizuri sana and anapaki vingi pia, so make sure you get them. Baada ya hapo tutapika tena kiasi kama unavyoona and tutaendelea kwa kuweka nyanya na vipimo vyote vya chakula nitakuwa nimewekea kwenye description box. Utaweka nyanya, ukimaliza kuweka nyanya utaweka tomato paste. Na tomato paste napenda sana ya kutumia Red Gold, lakini unatumia yoyote tu. Halafu pia nitaweka na garam masala, cumin ama binzari nyembamba pamoja na paprika, vyote ni vijiko vya chai. Tutakoroga vizuri mchanganyiko wetu kama unavyoona ninavyofanya. Guys, tujifunze kuwa tunapika vyakula vipya vipya ili familia yako pia enjoy kitofauti. Utafunika, alafu pembeni tutaenda kwenye soseji yetu. Nadhani kibongobongo hii soseji wangeita mtura. Watu wengi wanafanyaga hivyo. Kibongobongo nadhani tungeita hii mtura, lakini huko kwa wenzetu tunaita sausage ambao wameipaki kwa style ya mtura. Kwa hiyo tutaikatakata kwa sababu tulikuwa tushaichoma pande zote mbili ya kuikaanga, alafu tutaweka kwenye sufuria. Baada ya kuweka kwenye sufuria tutageuza kama hivi unavyoona, tutapika tena, alafu tutaipa nafasi, tutafunika, tuache iive vizuri kabisa, kwa sababu kumbuka tu tuli kama kuibrush kuichoma kiasi tu hapo, na sasa tunataka iive vizuri mpaka ndani. Baada ya kupika kama nusu saa, then utaona sausages zako ziko kama hivi, zinavutia, right? Nzuri sana and I promise and I guarantee utaenjoy sana sana sana. Pika mpaka sosi yako iwe nzito na tuweke pembeni, tuende na chakula kingine. So raha ya kula sosi ya sausage inaenda vizuri sana na mashed potatoes. Jamani, my game ya mashed potatoes ni extra. So kwenye pani yetu tutaweka viazi mbatata tumemenya, maji pamoja na chumvi, tutafunika. Alafu tutapika viazi vyetu mpaka vilainike kama unavyoona, na alafu baada ya hapo utavichuja maji na utachukua masha yako. Kama una kama ya kwangu utafanya kama mimi ninavyofanya. Kama hauna kama ya kwangu una masha ya kawaida, then utaviponda kwa hiyo masha ya kawaida. Kama una kabisa kila kitu utatumia hata mwiko ni sawa. Baada ya kuponda vizuri tutaweka bata. Huwa natumia Lato butter. Unaweza ukatumia pia Prestige ama Blue Band ni sawa. Alafu tutaweka cooking cream. Sasa cooking cream ndo game changer kwenye mashed potatoes. Kwa hiyo unavyoweka cooking cream na ukaponda vizuri viazi vyako kama hivi vikawa vilaini, vinakuwa vitamu sana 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 sana. And cooking cream unaipata tu supermarket. Kama hujui kuangalia pale ni aina gani, unaweza ukauliza tu supermarket, naomba cooking cream, ama kama utapata ya Pristine ama Emborg, zote ni nzuri sana. So tutaponda viazi vyetu na hapo unaviona vimekuwa creamy and very mashed. Vitamu. Baada ya hapo viazi vyetu viko tayari, now we can serve. Kwa hiyo kwenye sahani yako utaweka mashed potatoes zako, alafu utaendelea kwa kuweka sosi yetu ya sausages, na mimi nitaenjoy pia na parachichi. Ninapenda sana parachichi kwenye mashed potatoes and our meal is ready. Hope you love it guys. Ni meal idea ya mchana ama usiku, familia yako ikafurahi na kuenjoy. So nikukumbushe this channel ni sehemu ya kuwa kujifunza na kuenjoy na familia yako, since I love sharing my love for cooking. Karibuni sana and make sure subscribe mpaka wakati mwingine. Bye dears.